Mkidanganya ya kwamba mmeokoka, mkidanganya ya kwamba ninyi wakamilifu, na kumbe nyinyi ni washarati, ni makahaba. Mairisi na madawa ndio inawaongoza kwa nyumba, mapepo ya mila ndio inawaongoza kwa nyumba. Yesu anawaambia leo, alikuja sababu yake nini? Alikuwa chini sababu yake nini? Kwa nini mkamkosanisha yeye na malaika? Kwa nini mkamkosanisha yeye na Mungu wenu Muumba? Uongo uliokithiri ndani ya mizizi yenu, mapepo ya kimila yaliyokithiri ndani ya mizizi yenu, leo Bwana anaiambia inaanza safari yake.
Nini?
Umasikini uliowakolesha ndani ya maisha yenu, ufukara wa mabomu uliowakolesha ndani ya maisha yenu, miinuko ya wazazi waliowafunza nyinyi uchawi, waliowafunza nyinyi ukahaba, waliowafunza nyinyi vinyago, siku njema ya leo ianze safari kutoka kwenu,
Wewe enda kwa mama. Sawa. Amen.
kwa sababu Mungu amewapenda. Na kabla sijamaliza, tutaangalia kitabu chetu cha mtumishi Joshua, kitabu cha Sira. Joshua kalia na kanena katika mlango wa 8 kifungu chetu cha 5 hadi aya yetu ya 7. Nitakisoma kwa urefu. Sira 8 aya ya 5 hadi kifungu chetu cha 7. Aliyepata kwa haraka. Joshua alikuwa kwa ulimwengu wa maasi, alidanganywa na maisha ya wanadamu wa maasi, lakini alipoegezwa katika nyumba ya Israeli, Joshua alimwita Bwana, akajua kuongoza mwanadamu ni kuzito, kuongoza kitu ya Israeli kuzito. Alitaka tu hekima, akapewa mafundisho, ndiposa akapata kuelekeza neno letu linatuambia
Nitasema usimdharau mtu katika Sira 7 kifungu chetu cha 8, Sira 8 kifungu chetu cha 7, 5 hadi 7. Usimshutumu mtu akiacha dhambi yake. Kumbuka ya kwamba sisi sote tunastahili adhabu. Usimdharau mtu katika uzee wake, mradi miongoni mwetu wengine tunakonga. Pia usisimame juu yake aliyefariki. Kumbuka ya kwamba miongoni mwetu sisi sote tunakufa. Bwana abariki.
ni mimi ndiye nimenena, ni nyinyi mnasema ya kwamba mmeokoka.
Hapana.
Wanakuambia usije ukashutumu mtu